Amen. Kuombea taifa le. Na wiki hii Bwana amekuwa akinizungumzia juu ya silaha. Huwezi piga vita kama huna nini? Kama huna silaha. Na ukiwa na silaha pia kuna mambo ya kuelewa juu ya silaha. Jambo la kwanza, huwezi pigana vita kwa silaha zako. Kama serikali ya Kenya imekutuma ukapigane vita, inakupatia silaha. Tunapatana? That's why kama watumia bastola ya serikali ya Kenya, kule ndani ukichunguza ina muhuri wa serikali yake. Si ni kweli? Si ni kweli? Naye Mungu hawezi kututuma kupigana vita kwa sababu yetu wenyewe na taifa letu kwa silaha zetu wenyewe. Ni kwa sababu ya silaha za, kwa sababu vita tunayoifanya sio vita yetu, ni vita yake. Tukienda na silaha zetu tutashindwa. Tukienda na silaha za Mungu tutashinda. And that's why today tunataka tuone silaha ambazo Mungu ametupatia. Tuanze na kitabu cha Wakorintho wa pili 10. Wakorintho wa pili 10, tuangalie mstari wa 4 na wa 5. Amen. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana asifiwe. Silaha zetu sio za nini? Sio za nini? Ai, sijui kama tunaelewana. Silaha zetu sio panga, sio bastola, sio grenade. Amen. Bwana asifiwe. Silaha zetu si za mwili. They are not carnal. Are we together? Na ni vyema kuelewa silaha ambayo tunastahili kutumia. It's not a carnal weapon. Sio silaha ya mwili. Amen. Kuna kitu ambacho kimefanyika maybe katika taifa letu, sijui sijaenda kule nje, najua Kenya tu. Kuna kitu kinachoitwa idolatry ama kuabudu sana. Kumekuwa kwingi sana katika Kenya. Hata ukichunguza utakuta waumini na washirika na wachungaji, kila mtu ana silaha yake ya mwilini. Are we together? Ndio sababu ukichunguza vibeti vya wamama utakuta kuna mafuta ambayo sio mafuta ya ngozi yake, ni mafuta ambayo ni silaha yake. Wengine kuna kachumvi kamewekwa ambako ni silaha yako. Wengine unaweza kuona wanakunywa maji ukafikiri ni kiu, kumbe sio kiu, ni silaha yake. Wengine wana vitabaa, wana nguo na silaha zingine ambazo tumejiwekea za mwilini. And that is idolatry. Na Kenya imesambaa. Kenya, that's a business. Na Mungu wa mbinguni anaongea na sisi mambo ya vita. Anasema silaha zetu sio za mwilini. They are not carnal. Amen. Tunapatana? They are not, sio za mwilini. Ni silaha ambazo zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Are we together? Bwana asifiwe. Zina nini? Zina nguvu. Katika silaha ama katika vita. Miaka ya zamani nikiwa mtoto mdogo, mimi nililelewa, nilikuwa katika desturi ambayo ilikuwa si nzuri sana. I grew in a very ugly way. Bwana asifiwe. And I remember one time I was a member of a jiu-jitsu club. Najua jiu-jitsu na karate club. Kulikuwa na kujikinga na kuna ku punch. Offensive and defensive. Are we together? Na katika silaha zetu kuna silaha za defense na kuna silaha za kuvamia.
Ungesema amen. Na silaha hizi zatoka kwa Mungu, kwa sababu adui tunayepigana na yeye sio huyo unayemuona katika mwili. We are doing battle in the spiritual realm. And that's why nahurumia watu wakisema na mkatakata shetani. Choma, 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 ye choma. Huwezi choma shetani. Alimwambia Yesu, mbona wataka kututesa kabla ya wakati wetu? Si Yesu alimwachilia? Si alimwachilia? Wewe ni nani uchome shetani kabla ya wakati wake? Anakuangalia, anakuenjoy, alafu anakuachilia uendelee na vituko vyako kwa sababu anajua you have no effect on him. Taka tuanze na silaha za offensive. Twende kitabu cha Ufunuo, the book of Revelation. Kitabu cha Ufunuo 12. Ufunuo 12, tuanzie pale mstari wa 7 na Bwana atatusaidia. Revelation chapter 12, tuanzie mstari wa 7. Biblia inasema ya kwamba, si tusome zote eh? Bwana asifiwe. Palikuwa na vita wapi? Wapi? Si duniani, wapi? That's why unapopigana shetani ujue alipigana wapi? Alama moja ya shetani ni vita vingi. Popote shetani yako pana vita nyingi. Akiwa kwa nyumba yako, usitafute kujua kama shetani yuko. Angalia wingi wa vita katika jamii yako, utajua shetani yako wapi. Hey, hamtaki? Kwani ni mimi nimesema? Ukitaka kujua shetani yuko, ni wingi wa vita. Popote shetani yuko, kama ni kwa biashara yako, kama ni jamii yako, kama ni wherever, kama ni nchi, ishara ya shetani ni wingi wa nini? Popote shetani aliko, lazima akologe vita. Tunaelewana? Hata we mwenyewe jihoji umtu wa vita namna gani? Ukijigundua, ukiangalia north vita, ukiangalia south vita, we jihoji, jichunguze. Ya hamtaki kukubali, hamtaki, kwa sababu shetani popote aliko lazima vita vitakuweko. Alipokuwa mbinguni, kule mbinguni kukatokea vita. Si ni kweli? Si ni kweli? Bwana asifiwe. But the Bible says akapigwa mbinguni na akateremshwa hapa chini. Na tunaonywa, tunaambiwa ole wako ewe ardhi, ole wako ewe dunia, kwa sababu shetani amekuja na ghadhabu nyingi. Ndiyo sababu we can do all the treaties we want to do. We can make all the laws we want to make. But unless you take care of the devil, Satan, Lucifer, joka wa zamani, the battles and the warfare will ever be there. Tutalaumu fulani, tutalaumu jambo fulani, but I'm telling you, at the back of it ni shetani mwenyewe. And that's why as a church tuko best positioned, kwa sababu tunaelewa undani wa haya mambo, tunaelewa kile kinachoendelea at the back of it, tunaelewa. And because we understand, inasaidia sana kanisa kupigana vita, kwa sababu we understand. Are we together, church? And that's why God is telling us about the offensive, silaha za kuvamia. Yeah?
Kuvamia nani? Kuvamia nani? Shetani. Angalia haya maneno hapo mbele kidogo. Kwa hiyo hiyo chapter usitoroke hapo. Verse 10 inasemaje? No, verse 9, verse 9, verse 9, eh? Aupotoshaye ulimwengu wote. Amen. Kazi yake ni kuupotosha nini? Ulimwengu. Robo, nusu, ulimwengu wote. And how does he manage to do that? Shetani ni muongo. Ni nini? Alama nyingine ya kujua wingi wa shetani, tafuta wingi wa uongo. Nirudie. Alama nyingine ya kujua wingi wa shetani, tafuta wingi wa nini? Wa uongo. Kwa sababu popote shetani aliko lazima adanganye. Anaweza danganya kwa vitendo ama kwa maneno. Eh? Na anapodanganya anafanya kile ambacho ni asili yake. Anapodanganya anafanya kile ambacho ni DNA yake. Are we together? And that's why God is calling us. Anatuambia mueleweni shetani ndio muweze kuwa za kumpiga, fighting the devil in our nation. Kama tutaombea Kenya, lazima tuelewe silaha. Amen. Kama tutapigana kwa niaba ya Kenya, lazima tuelewe nini? Huwezi kutembea barabarani ukimwaga mwaga maji. Hey, hey, hello. Mwambie give me a break. Bwana asifiwe. Si kusoma sana, but I did a little bit of engineering. Are we together? On any black spot. Ukisikia black spot ni mahali maajali yanafanyika sa. Ukitembea as somebody with a trained mind on engineering, utaona kitu ambacho kinastahili kurekebishwa kiufundi. Hello. Come on. Tunaelewana? Either ni corner, either whatever it is, you will katika mawazo ya engineer, civil engineering, utaona hapa si shetani, ni barabara inyoshwe ama kufanywe kitu. And when they do that, accidents huwa zinapungua ama zinaisha. Lakini utakuta wanaume wanatembea barabarani na mafuta. Hey, hey, wewe. Some things mimi sihusiki. Atukaombea barabara na mafuta sababu ya shetani. Acha mchezo bwana. That is idolatry. That is silaha ambazo tumepawa. Sio silaha za kuwa tukimwaga mafuta barabarani. Kwa sababu utamfukuza shetani namna gani na mafuta? Salimia mtu mwambie umehusika kwa ngapi? Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Hebu angalia verse 11 inatuambiaje? Inasemaje? Tusome zote. Offensiveweapons. Nao wakamshinda kwa damu ya nyoka. Yeah? Bwana asifiwe. Kuna jamaa wengine wana mazoea ya kuchinja chinja. Kila kukiinuka shetani wanachinja. Mama akiwa mgonjwa anaambiwa nyanyako hakuchinja, chinja wewe. Kukitokea shida chinja. Nataka nikwambie kama uko karibu na hawa wanaochinja, kula nyama tu.
Ukishukuru kwa jina la Bwana ukivitakasa. Lakini hakuna shetani umepiga. Shetani hapigwi na hiyo damu. Huyu mwana kondoo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu mwana kondoo ndiye aliyechinjwa mji wa Misri. Kama mnaweza kumbuka vita vya Israeli kukombolewa, kulifanyika miujiza yote. Muujiza wa nyoka ukawa pale, muujiza wa chura ukawa pale, muujiza wa chawa, wa giza, wa maji kuwa damu, miujiza yote ikatendeka. Ni kweli si kweli? And now I want to bring to your attention. Unaweza pata miujiza yote na bado shetani amekuketia. Most of us in the church tunatafuta miujiza as a way ya kwamba tumemshinda shetani. But away far, far from it. Misri miujiza haikukomboa Israeli. Misri miujiza haikuondoa utumwa mgongoni na mabegani mwa wana wa Israeli. Lakini mwana kondoo alipokuja, wakati damu ilipokuja, damu ya mwana kondoo, Israeli ikakombolewa, Israeli ikawa huru, Israeli ikaondoka. Na ndio sababu inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kama twamshinda shetani, kama kanisa la mshinda shetani, ni damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na haibebwi kwa chupa, haibebwi kwa mitungi, inakuwa appropriated by faith. Oh, hallelujah! Kwa sababu pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na mambo ya Mungu tunayatoa from the written to the action word by faith. Na hiyo imani ndio iliyokuokoa. Haukunwa kitu fulani, ulisema Yesu nakupokea, Yesu nakupokea, na hakuna kitu ulikula, hakuna kitu unakunwa, ni maneno tu nasema. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Yesu aliingia hakuingia? Na hii vituko vingine umetoa wapi? Vituko vingine tumetoa wapi? Ndio Paulo anaongelea Wagalatia, mmelogwa na nani? Mulianza katika roho, mwamalizia katika mwili. Church, mambo ya Mungu yanakuwa appropriated by faith. Amen. Imani katika damu ya Yesu, imani katika damu ya mwana kondoo, imani ya damu ambayo haigadi, damu ambayo haikosi nguvu, damu ambayo iko mbinguni na iko duniani, damu ambayo imekubalika na Mungu na imekubalika na Mungu, tuitumie kwa sababu ya kupiga shetani. Are we together, church? Bwana asifiwe. Wakamshinda shetani na damu ya mwana kondoo kule mbinguni, wakamshinda. Hiyo damu iko mbinguni. Tukienda mbinguni kwa Yesu tutapata hiyo damu ikiwa pale. Yeah. But today tumetengeneza vinyago vyetu vya vidamu, sijui vyatoka wapi. Vidamu vya kunguni, vidamu vya nyoka, vidamu vya wanadamu, na tuna pretend we are fighting the devil. I tell you, na kweli shetani anatuenjoy. Patia mtu high five, mwambie usiwe enjoy na shetani si bure. Bwana asifiwe. Shetani kweli anatuenjoy. Anakuenjoy kweli. Eh? Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kwa neno la ushuhuda, kwa neno la ushuhuda wao. Amen. Ai. Hey. Ai. Watu wa Mungu, kwa neno la ushuhuda. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi walitembea wakisema Yesu ni Bwana, wakisema Yesu ni Bwana. Hakuna mahala walifunga midomo yao. Kenya wakati huu watu hawashuhudii Yesu ni Bwana, wanasema mimi niko chini ya huduma ya mtu fulani.
Huyo mtu anaeleweka zaidi ya Yesu. Ni kweli si kweli? Wanasema mimi ni mshirika wa kanisa fulani. Hawasemi wameokoka, hawasemi wamesamehewa, hawasemi wameoshwa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Church, turudie neno la ushuhuda wetu. Are we together? Turudie maneno ambayo yatapiga shetani, ambayo yatafanya vita na mashetani na mapepo yanayofanya vita na sisi. I love the way David did it. Mnakumbuka Daudi, eh? Daudi, Goliathi amesimama na Daudi amesimama. Goliathi anaongea, anasema wewe unanijia na kijiti kama mbwa. Mnakumbuka hiyo maneno? Daudi naye anatoa neno la ushuhuda wake. Anasema ninakujia katika jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli unaotukana. Haleluya. Sauli akataka kumvisha nguo zake, akasema sijazoea. Lakini Sauli, kumbuka, nalipokuwa kule msituni, nilipokuwa vichakani, simba alivamia mifugo, dubu alivamia, lakini nikamwendea, nikamshika kwa mikono yangu, nikamlalua, nikamwangusha. Oh, haleluya! Alikuwa na ushuhuda. Wewe ushuhuda ya kwamba umeokoka utakupeleka mbali. Wewe ushuhuda ya kwamba umesamehewa utakupeleka mbali. Haleluya. What people are giving up. Ukienda maofisini uulize, je, hapa kuna mtu ameokoka? Tukifika maofisini nataka kusema tumeokoka, kwa sababu kuna kakitu katasungushwa pale ofisini ambako sika watu wameokoka. Kwa hivyo tukisema tumeokoka tuna kamisi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? That's why kwa neno la ushuhuda wetu we overcome. Kwa neno la ushuhuda wetu tunamshinda shetani. Hallelujah. And that's why today the church must get back the testimony as a weapon ya kupiga shetani. Namshukuru Bwana ambaye huniruhusu niendeshe gari barabara za pwani. Kama sio neno la ushuhuda wangu, ningeogopa kuingia kwa gari niendeshe gari pwani ama niingie kwa gari. Wale ambao tumekuwa nao, Patrick Kameta ni mshuhuda. Tulipata ajali kwa basi na tuko na wao. Mimi nikavunjika mbavu ngapi? Mbavu ngapi? Ngapi? Na tuko na wao, wengine wanatoka tu wanacheka wananibeba. Wanatoka wanacheka wananibeba. Mbavu ngapi? Nikikumbuka nilikuwa nimevunjika mbavu sita na Yesu akaniponya. Hilo ni neno la ushuhuda wangu ambalo wewe huna. Haleluya. Ni neno la ushuhuda wangu ambao wewe ni. Twatoka Nairobi na huyo mke wangu. Tumebebwa na ilikuwa inaitwa Chania basi. Tumekuja kufika maji ya chumvi. Whatever happened? Gari buru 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 kuru kuru ikaanguka. Nikachapwa kifua. Nimesimama hivi, miguu inaendelea najinyosha na kuwa straight. Mtu anakuja sema huyu anakufa, huyu anakufa. Niliposikia huyu anakufa nikafufuka. Mke wangu akaniombea. Kufika pale Joshua tukasema hapana, tusiende hospitali, twende tukaone watoto. Tukafika nyumbani. Kuangalia vijitoto vyetu havisuki. Vinatuangalia tu. Na mimi nikikaa kidogo, yani kifua kimeisha. Are we together? Neno la ushuhuda wa hii sio neno la ushuhuda wako, hii neno la ushuhuda wangu. Bado nakumbuka kwa siku kama ya leo tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Nikaja kwa ibada tukala meza ya Bwana. Kufika nyumbani, kwa sababu nilikuwa nikija nikihubiri. Baada ya hapo nasikia mauchungu chungu kule, lakini tu najikaza kiume. Oh, hallelujah. Siku hiyo nikaenda, sikusikia uchungu, nikawa niko mzima. Neno la ushuhuda wa niendelee. Nikwambie tulibebwa na malaika.
Tukiwa na Bishop Nyamai na Thuku tunaelekea Voi, gari imetoboka mguu, tunaelekea Gonga Calvary twende mbinguni, na kweli tumekubali kwenda. Hapo tulikuwa tumekubali. Nyamai akafunga macho, mimi naangalia na ngoja ligonge. Vile gari lilibebwa na malaika likavushwa culvert, likawekwa upande wa pili, mpaka wa leo I have not understood. They overcame the devil kwa neno la ushuhuda. Wakati nikikumbuka hayo maneno, hata ukiniambia nisiende nikakuhubiri, mimi nakwenda. Haleluya! Kwa sababu nina neno la ushuhuda, na wewe unao maneno ya ushuhuda kule shetani amekushindia. Wewe unalo neno la ushuhuda kule Bwana amekuokoa. Hilo neno la ushuhuda ni silaha yako. Are we together? Wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Vile nilikuwa mwenye dhambi, nilivyokuwa mlevi, nilivyokuwa kile, Yesu akaniokoa, akanisafisha, mimi ni kiumbe kipya. Neno la ushuhuda lazima lirudi Kenya. Makanisa lazima neno la ushuhuda lirudi. Sio vile niko na helikopta, acha maneno. Sio vile niko na Prado, acha vituko. Hata hizo Prado wengine waabudu sanamu wanaouza human part wako nazo. Ni kweli si kweli? Waganga na wachawi wako nazo, lakini kunalo neno la ushuhuda ambalo hawawezi wakasema kwa sababu hawana neno linalotokana na Yesu Kristo ndani ya maisha yetu, alichotutendea, alichotufanyia, ile ni silaha ya kumshinda shetani. Are we together? Offensiveweapons. Maandiko yasema ya kwamba hawakupenda maisha yao hata nini? Hata nini? Acha mchezo. Hapo ndio Wakenya hawako. Wakenya wanajipenda wewe. Wakenya, hey. Mpatie Mkenya mmoja high five, mwambie wewe ni Mkenya. Mpatie high five. Kama kuna watu wanaojipenda dunia hii ni wake, wakiongea tu wanaongea kwa kujisifu. You know me? Si kama wao. Huyo Mungu amenionea kwa kunibariki sana. Amenibariki si mchezo. Kija compound yangu utakuta vitu vimesimama pale na chaguaga ile nitakayochukua. Oh, haleluya. Na zingine ni za kukoni watu tu. Bwana asifiwe. Walioanza kuhubiri injili hii, walioanza kusema injili hii, Biblia inasema ya kwamba walipigwa wakaambiwa msinene tena katika jina la huyo mtu. Are we together? Wakasema amueni wenyewe, sisi tumeamua hatukomi kumsema Yesu, hatukomi kusema damu yake, hatukomi kusema jina lake, hatukomi kusema hakuna msamaha wa dhambi kwa mahali pengine pote pale isipokuwa katika Kristo Yesu mwana wa Mungu. Amen. Wanasema amueni wenyewe, kama ni kutuua amueni wenyewe, kama ni kutuacha amueni wenyewe, lakini hawakupenda maisha yao hata kudedi. Are we together? Bwana asifiwe. I love the book of Esther. Yule mama anasema, if I die, if I die, I. Kanisa. Bwana asifiwe. Wengine tuko kanisani sio kwa sababu ya kupenda maisha yetu mpaka kufa, kwa sababu ya biashara zetu. Yeah? Wengine tuko kanisani kwa sababu ya jamii zetu. Wengine tuko kanisani kwa sababu tunatafuta mabwana. Wengine tunatafuta mabibi. Tusipopata hapa tunakanyaga kwingine. Tusipopata hapa tunaenda kwingine. Kila siku tunaendelea. Yeah? Simu nisaidie. Hawakupenda maisha yao, walikuwa wameamua kama ni kufa, I die. I don't care. Amen. And that's why today, njia moja ya kumshinda shetani ni kukumbuka yale maneno ya Yesu alisema, msimuogope yeye anayeua mwili peke yake, You remember those words? Msiogope yeye anayeua mwili peke yake, lakini muogopeni yeye anayeua mwili na kuweka roho Jehanamu. That tells me the devil can kill. That tells me the devil can. Lakini hata kama anaua, simuogopi, simuheshimu, kwa sababu nimeamua. Amen. Hata kufa. Are we seeing this? Offensive. That's a weapon. Hiyo ni silaha ya kupambana na shetani. Na as a church ambao Mungu ametuinua kuombea taifa letu, we must change the mood. Tupate watu wanakuja kanisani kana kwamba hawana mahali pengine pa kukaa. Wanakuja kuomba, wanaomba mpaka wanakera mchungaji kwa vile wameomba. Unajua Eli alipata shida na mama mwingine. Mnakumbuka eh? Mama amekaa ameomba. Ameomba mpaka mchungaji sema, wewe mama unalewa tu na unakuja kanisani. Mama sema sijalewa. Ni shida ya taifa langu ambayo imenifanya niwe hivi. Church, hatutaacha kanisa, I mean taifa letu kwa wanasiasa. We shall spiritually control the nation. We shall spiritually direct our nation. Hello? Tutalielekeza taifa letu katika ulimwengu wa roho. Tutaomba, tumwambie Bwana, hivi ndivyo unavyosema kwa neno lako kuguzia taifa letu. Hivi ndivyo unavyosema, tutalielekeza Kenya, tutaielekeza sio kwa siasa, ni kwa maombi. Haleluya! Kwani Esther hakufanya? Esther hakufanya? Esther hakufanya? Kwa nini sio sisi? Amen. Tuangalie defensiveweapons kidogo and then we go to the Lord's table. Angalia Waefeso 6. Tuanzie pale verse 13. Waefeso 6 tuanzie 13. Tuangalie hizi silaha kwa sababu zina maana, ni za muhimu sana. Umefika hapo mstari wa 13 eh? Ephesians 6 verse 13. Umefika? Tusome zote inasemaje? Vaeni silaha zote za nani? Za commander, the most powerful prophet, za apostle. Simunisaidie. Za KAG. Za nani? Good. That's where we are messing up. That's where things are going wrong. Oh, mimi nimepewa mantle. I am anointed of the anointing. Kwa sababu mantle ya fulani ni mimi nimebeba. Na kanyaga madhabahu haya kwa mamlaka ya mantle ya fulani. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Mantle is idolatry. Mambo ya mantle ni mambo ya kuabudu sanamu, is idolatry. Hamtaki kusema amen? Musa alikuwa na fimbo yake. Ni kweli si kweli? Alimpatia Joshua. Joshua aliongea ulewa na Mungu akaambiwa neno hili nini? Musa hakumwachia fimbo. Hai, mbona mnaangalia kwa macho madogo na makubwa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I remember Jesus Christ the Son of God. Alipokuwa msalabani, msalaba ukajaa damu. Ni kweli si kweli? Ukaloweka damu ya Yesu. Ndio msalaba tuliachiwa. Hiyo ndio mantle. Ai, tusaidianeni jameni. Huyu Yesu akawekwa kaburini, akawa wrapped na nguo, akafunikwa na nguo. Walipokuja kumwangalia wakakuta yale mavazi bado yako kaburini. You remember that? Hiyo ndio tuliachiwa. Hiyo ndio tuliachiwa. Na hii maneno ya idolatry ya hey, acha maneno bwana.
Ya manto imetoka wapi? It's not scriptural, it's not biblical. Hallelujah. Na kama una nguo uko nayo nyumbani kwako, huo ni uchawi mambo leo. Kama una anything in form of mantle, huo ni uchawi mambo. Yesu akasema, msiondoke Yerusalemu, kaeni Yerusalemu, manto yangu itakuja. Roho Mtakatifu ndiye manto ya Yesu. Oh, haleluya! Roho Mtakatifu ndiye manto ya Yesu. Kama huna roho, huna manto ya Yesu. Kama huna roho, huna manto ya Yesu. Kama una roho, una manto ya Yesu. Na Roho huyu Mtakatifu anatuwezesha kufanya vita vyote. Vaeni silaha zote za Mungu. Amen. Hizo silaha tunazivaa katika uweza wa Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hayuko karibu na wewe, utakula ngumu. Hey. Simu nisaidie leo kusema amen. Mstari mwingine anasemaje? Twende haraka haraka kidogo. Masaa huyu mzee ameongea sana kwa mambo mengi. Kama mmejivika nini? Kwe? Wapi? Viunoni, eh? Waliniambia katika ulimwengu wa vita, every other weapon is hung on the belt. Kama ni kisu kiko pale, kama ni pisto iko pale, kama ni panga imepandiliwa pale. Everything else is hung on the truth. Na niwaambie ni ukweli, kama kuna kitu kimekosa ni ukweli. Hai, salimia jirani yako mwambie, we, hizi silaha hazina pahali pa kujishikilia. Hii silaha, the defensiveweapon, hazina mahali pa nini? Kwa sababu sasa ukweli ukikosa itashikilia wapi? Itashikilia wapi? Na ni wewe mwenyewe ujihoji, ujiulize, mimi kama mtu binafsi, how truthful am I? Are we together? Anasema juu ya daria ni hapo mbele kifuani. Dalili ni nini? Ha? Of haki, righteousness. Wewe hubiria watu, nikitaka hii kanisa liishe within the next 3 weeks, I'll come preach holiness and righteousness. Hakuna message nyingine. Be holy, be righteous, be holy. Utakuta Jumapili nakuja watano hawakuja. Be holy, be righteous. Juma hiyo nyingine watu tano pia wamekosa. Be holy, be righteous. Hiyo nyingine mwishowe nitaachwa nikihubiri righteousness na holiness yangu. Watu hawataki injili ya righteousness and holiness. Na Mungu mwenyewe anasema, be ye holy because I am holy. Are we together? Kama hakuna utakatifu wetu, we are not protected. Kama hakuna utakatifu kwako, you are not. Tutakemea mashetani leo, kesho unakuja nayo, kesho kutwa unaendelea, unatoka hapo unaenda dini nyingine, yanakemewa, unaenda kwingine, bado iko mpaka unashangaa, kwani huu ni shimo la mashetani? Hayaishi, kwa sababu kile ambacho kinazuia hakiko. Righteousness and holiness esa ni silaha ya ulinzi kwetu kama wapiga vita. Amen. Bwana asifiwe. I remember the war between Goliath and David. Mnakumbuka? Yule jamaa alikuwa amevaa silaha. Ni kweli si kweli? Ukiangalia miguu, ukiangalia mikono, ukiangalia kichwa, kila mahali alikuwa ameweka. Lakini palikuwa na kashimo kandogo. Ni kweli si kweli? Somewhere on his face palikuwa na kashimo nini? Hako kanatosha kuangusha Goliathi. Ni kweli si kweli? Hako ndiko Roho aliona, akasema haka ameacha kanatoa. Na wewe kama umeacha, shetani anaona Haka ameacha haka diko, hapa ndiko napitishia mishale yangu, ndiko napitishia bomu zangu, ndiko napitishia. Na anapitisha kwa sababu hapajafunikwa na silaha yote ya Mungu ya defense. Utayari wa injili ya amani. Oh, hallelujah. Church, we must not be quarrelsome. Yeah? We must not. We must not. Hey, hamtaki hiyo. Kwani umepambana asubuhi kabla hujakuja kanisani? Unajua unaweza kuwa umefuruga vitu nyumbani, ukaacha sufuria moja kwa mlango kwa sababu ile teke ulikuwa umeweka, ukafuruga kwingine. Sasa Bwana asifiwe. Utayari wa injili ya amani. Pale watu wa Mungu wako, there's always reconciliation away from revenge. Away from revenge. Injili ya amani. Heri wapatanishi wataitwa wana wa Mungu. Na hii ni silaha ya kutukinga. Unakuwa protected. Ukienda vita, you are not going exposed, kwa sababu una silaha ya kukukinga. Amen. And God is talking to us. He's saying, tukiomba, hebu angalia hiyo hapa ya mwisho ili tuombe. Verse 18 nasemaje? Verse 18. Praying. Mkiomba kwa roho siku. Nataka umsalimie rafiki yako pole pole, muulize na wewe huombaga kwa roho. Pole pole, usiende kwa nguvu nyingi. Muulize wewe huombaga kwa roho. Wewe pole pole tu muulize wewe huombaga kwa roho. Na ukitaka kucheka cheka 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 kidogo tu. Bwana asifiwe. Nyakati ambako tuko nazo, ukiambia watu wajazwe na Mtakatifu hawataki. Wanataka wawekelee mkono waanguke, waamke, waende. My friend, kujazwa na roho ni tofauti na kuanguka. Hey! Tunapatana? Kujazwa na roho ni tofauti na kugagaa na kusema vituko kwa it's different. I remember one time, never forget that time. Tulikuwa Likoni on a spiritual battle. Na pakatokea mchawi, mama mchawi, mganga. Tukinena kwa lugha ananena kwa lugha. Tukikemea anakemea. Watu wengine wakasema tunafukuza roho. Lakini ndani ya wengine wetu tunashuhudiwa na kalamu ya discernment, this is a demonic spirit. Tukapambana, wengine tukachoka, tukamwacha the late Bishop Songa akapambana naye. Unajua sasa kanisani kwake angeondoka mpaka saa 9 usiku ndio huyo mama akawa delivered. Are we together? That's why today we've got to be discerning. Tunaelewana? We've got to be. Nawaambia nimekaa pwani, najua wachawi ambao huongea na lugha. Ingia haya makaya hapa, utashangaa. Utashangaa. That's why as for us to win the battle, tukiomba katika roho siku na maombi, tukikesha wakati wa kuombea watakatifu, pray, tukikesha, tukiomba. Najua siku hizi wewe hujikesha kwa sababu shida zako zimepungua. Niangalilie jirani tu. Wewe usichoke kwa kuambia usiniangalilie jirani. Mwambie tangu shida zako zipungue hujikesha. Kwani ni mbaya? Si umwambie tu. Zilipokuwa nyingi si ulikuwa unakuja. Tangu zipungue huji nini? Huji nini? Kumbe maombi ya kuomba ukikesha ni silaha yako. Haleluya. Unakaa kwa maombi, unamulilia Mungu, unaomba, unaomba, ukiombea watakatifu wote. Amen. Unajiombea shida zako zinaisha. Unaombea watakatifu wote, kwa sababu hiyo ni silaha. Maombi na roho zinaunganisha ile silaha ya Mungu, unaweza kuivaa. Shetani akitaka kukuattack, no way. You are secure, you are safe. Lakini kama unalindwa na maji kwa chupa na tumafuta, my friend, my brother, Hata huhitaji kuvamiwa na shetani kwa sababu tayari yuko kwa kampu yake. Tunaelewana? Kuna watu huwezi vamia kwa sababu tayari wako kwa kampu ya nani? Ya shetani. But God is calling us as church. Anasema watu wangu, piganieni taifa lenu. Na kupigania taifa, we must understand the weapons. Tusimameni.